I had the best childhood in Congo with my grandma. I used to be excited at the thought of coming home from school to someone who really cared about me. All that changed when I came to live with my dad and my stepmom.
You are going to Tanzania.
Living a life to regret, to regret. Living a life to regret.
I spoke to Dalia. She told me what's been going on. You are a disgusting human being.
You cannot come into my house and speak to me like that. Shut up!
Yes, ile time ambayo tulikuwa tunaisubiri sana ya kulitazama lile movie la taifa ambalo limechezwa na baadhi ya wasanii ambao pia wametoka kwenye ardhi ya Tanzania. Hapa tunamzungumzia msanii H Baba pamoja na msanii Harmonize ambao kwa pamoja wako ndani kwenye filamu moja ambayo inaitwa A Life to Regret. Umeona bwana? Na video zilizopita niliwahi kukuletea pia listi ya wasanii wakubwa sana ambao wataonekana kwenye filamu hiyo, akiwemo msanii ACON kutoka Marekani, lakini pia yumo msanii Awilo Longomba kutoka nchini Kongo ambaye kwa sasa hivi anaishi zake Uingereza, umeona eh? Lakini kuna wasanii wengine wengi sana ambao pia wako kwenye karia ya Bongo Movie Tanzania. Yuko msanii mmoja anaitwa Pancho Mwamba na wasanii wengine wengi sana. Lakini kwenye Bongo Flava tuna wasanii ambao wako ndani kwenye hiyo filamu. Msanii wa kwanza anaitwa Harmonize na msanii mwingine anaitwa H Baba. Yes, tunafahamu pia kazi ambazo amewahi kuzifanya msanii H Baba ni kazi kubwa sana ambazo pia zimewahi kufanya vizuri sana kwenye kiwanda cha filamu Tanzania. Na kitu kikubwa hapa ni kwamba imetoka rasmi tarehe ambayo wataiachia hii filamu, umeona eh? Na mimi niko hapa kwa jambo moja tu, kukufahamisha tarehe ambayo filamu hii itatoka. Sasa hebu itazame vizuri kwenye hiki kionjo ambacho wao wamekiachia. Tunamtazama Awilo Longomba, lakini filamu inaitwa A Life to Regret na itaachiwa Disemba 18 kwenye Prime Video. Sasa video inayofuata nitakuja nikufahamishe vizuri kuhusiana na hii Prime Video, umeona eh? Na hapa ndani unaweza ukaona washiriki ambao wako huku ndani, yuko Harmonize, yuko Awilo Longomba, lakini pia yuko msanii H Baba pamoja na watu wengine wengi sana ambao wameshiriki humu ndani, akiwemo msanii Big Fizzo kutoka pande za Burundi, umeona eh? Na kitu ambacho amekiongeza msanii H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika: habari zenu, mzigo umekaribia kutoka, pia tupo kwenye maandalizi ya mzigo mwingine, yani ni filamu after filamu. Kama una kipaji usijifiche, onyesha kipaji chako. Huu ni ujumbe ambao ameuandika, alafu kama tag BJB Films ambao ndo wametengeneza filamu hii kutoka pande za Marekani, umeona bwana. Sasa ni filamu fulani hivi ambayo inaonekana kuwa na unyama wa aina yake, ni bonge moja ya filamu ya Kiafrika ambayo pengine inaweza ikatengeneza historia mpya sana kwenye tasnia hii ya filamu. Tuliwahi kuwaona wasanii wa Kiafrika hususan kutoka nchi zetu za Kenya na Uganda pia waliwahi kushiriki kwenye filamu moja ilikuwa inaitwa Black Panther ambayo tuliitazama, ilifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha movie Afrika. Sasa tunategemea pia hii movie ambayo inaitwa A Life to Regret ije ifanye vizuri pia, na hiyo nyingine ambayo H Baba amesema na yenyewe inaweza ikaja ikafanya poa sana kwenye kiwanda cha Bongo Movie, umeona bwana. Sasa njoo kwenye comment alafu mtuambie hivi hii tarehe ambayo wameitangaza wao kwamba wataiachia hii filamu, unahisi ni karibu tunaweza kusubiri, ama kwa mzigo ulivyo inawezekana wabadilishe tarehe alafu waiachie siku za karibuni? Njoo kwenye comment kama unapenda movie alafu zungumza chochote, pengine inaweza ikarekebishwa hii tarehe ambayo tunakwenda kuachia hii filamu, alafu tukaiachia hata mwezi wa 10, sio mbaya, tukaitoa mwezi wa 12 tarehe 18, alafu tukaileta mwezi wa 10 ama wa 11, alafu mzigo watu wakautazama, au vipi?